Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Mtazamaji, Machi 28 leo imekuwa ni siku ambayo si njema zaidi pia machoni na masikioni pa wengi, ambapo karibu matukio licha ya kuwepo kwa matukio mbalimbali, lakini tukio hili ambalo limeonekana ni la kusikitisha zaidi ambalo limetokea katika eneo la Bamaga jijini Dar es Salaam, ambapo mwili wa aliyekuwa mtangazaji wa kipindi cha Jarida la Wanawake aliyefahamika kwa jina la Blandina Sembu umeokotwa pembezoni mwa barabara ya Ali Hassan Mwinyi karibu na kituo cha daladala cha Bamaga. Bado chanzo cha kifo hakijajulikana, lakini kwa mujibu wa mmoja wa mfanyakazi ambaye amefanya kazi na Blandina katika kituo cha ITV ameeleza kuwa yeye amefika, lakini pia kuendelea kufuatilia kuhusiana na taarifa hizi. Tayari mwili huo umekwisha kuchukuliwa eneo la tukio na kupelekwa kwa ajili ya uchunguzi zaidi, na tutaenda kukupa matukio zaidi. Picha ambazo zinaonekana ni baada ya mwili kukutwa katika eneo hilo la Bamaga usiku, na taarifa zikatolewa na ndipo jeshi la polisi likafika kwa ajili ya kuchukua mwili huo, lakini tutaendelea kukupa taarifa zaidi na tunatoa pole kwa familia ya marehemu Blandina Sembu ambaye amekuwa ni mtangazaji wa Jarida la Wanawake. Mtangazaji huyu licha ya kuwa na ulemavu wa mkono, lakini amejipambanua kwa kina na kwa uwezo mkubwa zaidi kuonyesha ni namna gani mwanamke anavyoweza kufanya kazi licha ya kuwepo na upungufu wowote katika mwili. Na hiyo taarifa zaidi tutakuletea baada ya taarifa ya jeshi la polisi pamoja na uchunguzi zaidi kuhusiana na tukio hili na mwili huu ambao umetufikia. Endelea kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.